Lazima kama mtu binafsi ujijengee uwezo wa kuitawala roho yako, kuutawala mwili wako. Kwa mujibu wa maandiko, mtu ambaye anashindwa kuitawala roho yake anakuwa ni kama mji ambao hauna ukuta, kwa maana ya chochote kinaweza kuingia kwenye maisha yake. Adui anaweza akafanya chochote, akaleta majanga yoyote, akaondoa vya kuondoa. Kwa nini? Kwa sababu amejiacha bila ukuta. Na amefikaje hapo? Ni kwa sababu ni mtu ambaye hajawa na nguvu ya kuweza kujitawala mwenyewe. Ni muhimu sana ujihakikishie kwamba wewe sio mtumwa wa wewe mwenyewe. Lazima uwe in charge na maisha yako. Lazima uweze kujitawala. Kuna watu wanapelekeshwa na miili yao, wanajikuta wanafanya vitu ambavyo ndani wasingetamani kuvifanya, hawafurahii kwamba wanavifanya au wanaishi aina hiyo ya maisha. Ni kama wamekuwa ni watumwa, sio wa kitu cha nje tena, lakini ni watumwa wa wao wenyewe. Kwa unakuta mtu anapelekeshwa labda na ulevi, anapelekeshwa na tabia fulani. You see, safari ya maisha sio tu kuyateka na kuyatiisha mambo ya nje yawe chini ya utawala wako. Inaanza na kujiweka mwenyewe chini ya utawala wako. Maandiko anasema mtu ambaye anashindwa kuitawala roho yake ni kama mji ambao hauna ukuta, kwa maana ya anakuwa defenseless, anakuwa hana ulinzi. Maana yake ni kusema sasa adui anaweza akaingia muda wowote kuleta majanga yoyote kwenye maisha ya huyu mtu. Leo hii kuna watu shetani akitaka kuwaharibia hahitaji kutumia kitu cha nje, anatumia ule uwezo wao wa kukosa kujitawala, anatumia ile hali yao ya wao kukosa kujitawala. Kwa mfano, kuna mtu shetani akitaka kumfukuzisha kazi sahihi, anahitaji tu kutibua ile hasira ambayo huyu mtu hajawezaga kuitawala. Yani this person, yeye ni mtu mwenye hasira, na ni kama tu hivi akikasirika hawezi kujinyamazisha, hawezi kujicontain. Sasa unaona hilo ni bomu ambalo linatafuta tu mazingira ya kulipuka. Adui ana trigger tu hiyo hasira, na kwa sababu huyu mtu hajaweza kuimaster, kuitawala hasira yake, all of the sudden kazi ambayo mtu aliitafuta kwa muda mrefu, mahusiano ambayo mtu ameyajenga kwa muda mrefu, kwa sababu tu ya tukio moja lililotibua hasira yake, kila kitu kinaharibika. Hana ulinzi tena, yani adui ameingia na hajatumia kitu cha nje, ametumia hali yake ya ndani ya kushindwa kujitawala. Kuna watu adui anatumia kukosa kwao uaminifu, anatumia mapungufu yao ya kitabia kuharibu kila kitu kwenye maisha yao. So nadhani tunapoendelea kukimbizana kutaka kufanikiwa kwenye maisha, kufanya vitu vikubwa, ni muhimu sana tujikumbushe lengo la kwanza linapaswa kuwa kujitawala mwenyewe, kujipata mwenyewe, kujiweka chini ya mamlaka yako mwenyewe. Wakati mwingine unajifunza kuzoeza mwili wako kwamba haupati kila ambacho unataka. Mwili wako utakwambia twende tukafanye jambo fulani, lakini wewe kwa sababu upo in charge hadi ya mwili wako unamwambia leo you're not doing this, you're not going here. Why? The goal is for you to be in charge over your own life. Ni kitu muhimu sana. Nje ya hapo sasa maisha yako yanakuwa very exposed, yani ni kama vile adui anaweza akaingia muda wowote, na it's not safe kuwa kwenye mazingira kama hayo.